Bado tunauangazia mzozo kule Mashariki ya Kati ambao ni mzozo ambao umekuwa ukiibua magumzo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kufuatia yale mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani za Iran dhidi ya Israel yaliyoanza usiku wa Jumamosi ya tarehe 13 Aprili. Kwa mara nyingine tena mashambulizi hayo yakawa yameibua hofu ya kuongezeka zaidi kwa migogoro katika eneo la Mashariki ya Kati. Ingawa katika mashambulizi hayo hakukuwa na hasara kubwa sana nchini Israel kama inavyodaiwa, lakini misururu ya zaidi ya vilipuzi 300 ilidhihirisha uwezo wa Iran wa kushambulia kutoka mbali. Huu ni mzozo mkubwa ambao ulikuwepo kwa muda mrefu, na mashambulizi dhidi ya Israel na makundi yanayoshirikiana na Iran, vile vile mashambulizi dhidi ya maeneo lengwa yanayohusishwa na Iran yamechangia kuongezeka kwake. Israel tayari iko kwenye vita huko Gaza na pia inakabiliwa na kuongezeka kwa mapigano ya kuvuka mpaka na kundi la Lebanon la Hezbollah. Kwa hivyo kuongezeka zaidi kwa mapigano hayo kunaweza kusababisha hatari kubwa. Mkuu wa majeshi ya Israel Lt Kanal Herzi Halevi alisema nchi yake itajibu mashambulizi ya Jumamosi, lakini hakufafanua zaidi. Na baadaye muda mfupi Israel ikafanya kile kinachoonekana kama ni mashambulizi ya kulipa kisasi dhidi ya Iran. Sasa hebu leo tujaribu kuangazia kwa undani kidogo kuhusiana ni nani mwenye nguvu za kijeshi zaidi kuliko mwingine kati ya Iran pamoja na Israel. Kwa mujibu wa taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati ya IISS, inalinganisha nguvu ya silaha za wanajeshi wa mataifa yote mawili kwa kutumia mbinu mbalimbali rasmi na chanzo huria kutoa makadirio bora zaidi inavyowezekana. Mashirika mengine kama vile taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm pia hufanya tathmini, lakini usahihi unaweza kutofautiana kwa nchi ambazo mara nyingi hazitoi takwimu. IISS inasema Israel inatumia zaidi katika bajeti yake ya ulinzi kuliko Iran, ikiipa nguvu kubwa katika mzozo wote unaoweza kutokea. IISS inasema bajeti ya ulinzi ya Iran ilikuwa karibu dola bilioni 7.4 mwaka 2022 na mwaka 2023, wakati ya Israel ilikuwa zaidi ya mara mbili ya hiyo, karibu dola bilioni 19. Matumizi ya ulinzi ya Israel ikilinganishwa na pato la taifa pia ni maradufu ya Iran. Takwimu za taasisi hiyo ya IISS zinaonyesha kuwa Israel ina ndege 340 za kijeshi zilizo tayari kwa mapigano na hivyo kuifanya iwe rahisi kufanya mashambulizi ya anga. Miongoni mwa ndege hizo ni ndege za F-15 zenye masafa marefu, F-35S na ndege za teknolojia ambazo ni ndege za teknolojia ya hali ya juu zinazoweza kukwepa rada na helikopta zenye kufanya mashambulizi kwa haraka. IISS inakadiria kuwa Iran ina takriban ndege 320 zenye uwezo wa kivita. Ndege hizo ni za miaka ya 1960 na ni pamoja na F4, F5S na F-14S. Ya mwisho ni ndege iliyopata umaarufu katika filamu ya Top Gun ya mwaka 1986. Msingi wa ulinzi wa Israel ni mifumo yake ya Iron Dome pamoja na Arrow. Mhandisi wa makombora Uzi Rubin ndiye mwanzilishi wa shirika la ulinzi la makombora la Israel katika wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Sasa ni mtafiti mkuu katika taasisi ya mikakati na usalama wa Jerusalem, ambaye aliliambia shirika la utangazaji la BBC kwamba jinsi alivyohisi salama alipoona mfumo wa Iron Dome wa washirika wa kimataifa wakiharibu karibu makombora yote na ndege zisizo na rubani ambazo Iran ilifyatulia Israel siku ya Jumamosi. Nilijisikia kuridhika na mwenye furaha sana. Ni mfumo wa kipekee dhidi ya maeneo yaliyolengwa. Ni ulinzi wa makombora ya masafa mafupi. Hakuna kitu sawa na hicho katika mfumo mwingine wowote, alisema mtaalamu huyo. Je, Iran iko umbali gani kutoka Israel? Israel ni zaidi ya kilomita 2100 kutoka Iran, ambapo makombora yake ndiyo njia kuu ambayo ingeshambulia nchi hiyo. Mpango wa makombora wa Iran unachukuliwa kuwa mkubwa na wa aina nyingi zaidi katika Mashariki ya Kati.
Mnamo mwaka wa 2022, Jenerali Kenneth McKenzie wa kamandi kuu ya Marekani alisema Iran ilikuwa na zaidi ya makombora 3,000 ya ballistic. Kulingana na mpango wa ulinzi wa makombora wa CSIS, Israel pia inasafirisha makombora kwa nchi kadhaa. Makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Iran imefanya kazi kubwa katika mifumo yake ya makombora na ndege zisizo na rubani tangu vita vyake na nchi jirani ya Iraq kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1988. Imetengeneza makombora na droni za masafa mafupi na marefu, nyingi zikiwa zimerushwa Israel hivi karibuni. Wachambuzi wanachunguza makombora yaliyolenga Saudi Arabia na waasi wa Houthi wamehitimisha kuwa yalitengenezwa nchini Iran. Mtaalamu Tim Ripley na wa Defense Eye anasema Israel haina uwezekano mkubwa wa kujitosa katika vita vya ardhini na Iran. Faida kubwa ya Israel ni nguvu zake za anga na silaha zake zinazoongozwa. Hivyo ina uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya angani dhidi ya maeneo yake muhimu nchini Iran. Huyu Ripley anasema Israel ina uwezekano mkubwa wa kuua maafisa na kuharibu mitambo ya mafuta kutoka angani. Kuadhibu ndio kiini chake. Viongozi wa kijeshi na kisiasa wa Israel wanatumia neno hilo kila wakati. Ni sehemu ya falsafa yao kwamba wanapaswa kuwapa uchungu, kuwafanya wapinzani wao kufikiri mara mbili kuhusu upinzani wao dhidi ya taifa la Israel. Hapo awali, wanajeshi na raia mashuhuri wa Iran wameuawa katika mashambulizi ya anga, ikiwa ni pamoja na katika uharibifu wa Aprili 1 wa jengo la ubalozi mdogo wa Iran katika mji mkuu wa Syria, ambapo ulisababisha mashambulizi ya Iran. Israel haijadai kuhusika na hilo au mashambulizi kadhaa yanayolenga maafisa mashuhuri wa Iran, lakini pia haijakataa kuwajibika. Tuviangazie vikosi vya wanamaji. Jeshi la wanamaji la Iran lililozoeleka lina meli zipatazo 220 huku za Israel zikiwa na karibu 60 kulingana na ripoti za taasisi ya IISS. Iran inadhaniwa kuwa na silaha zake za nyuklia, lakini inashikilia sera rasmi ya utata wa makusudi. Iran haifikiriwi kuwa na silaha za nyuklia, na licha ya shutuma hizo inakanusha kuwa inajaribu kutumia mpango wake wa nyuklia wa kiraia kuwa taifa lenye silaha za nyuklia. Tuangazie jiografia na idadi ya watu. Nchi ya Iran ni kubwa zaidi kuliko Israel na idadi ya watu wake ambao wanakaribia milioni 89 ni karibu mara 10 ya watu wa Israel. Pia ina wanajeshi wanaohudumu mara 6 zaidi ya Israel. Kuna wanajeshi 600,000 wanaohudumu nchini Iran, huku Israel ikiwa na wanajeshi 170,000 tu, imesema taasisi ya IISS. Je, Israel inawezaje kulipiza kisasi? Dr. Eric Rondiski ambaye ni mtafiti wa Mashariki ya Kati aliyehusishwa na chuo kikuu cha Tel Aviv anasema kwamba Israel ilikubali kuwajibika kwa kushindwa kutangaza hali ya tahadhari wakati Iran ilipoishambulia. Wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran katika nchi jirani hushambulia mara kwa mara maslahi ya Israel na wanaweza kuwa walengwa. Jeremy Binie ambaye ni mtaalamu wa ulinzi wa Mashariki ya Kati anaamini kuwa Israel haitaweza kulipiza kisasi mara moja. Uwezekano wana njia mbalimbali kama wangetaka kulipiza kisasi, kama vile kulipua kwa mabomu maeneo huko Lebanon au Syria. Benie ana mashaka kwamba kutakuwa na vita. Jeshi halitapigana, jeshi la wanamaji halitapigana. Wao Iran na Israel wako mbali sana na kila mmoja wao. Anasema Israel italazimika kukiuka anga za nchi huru kama vile Syria, Jordan pamoja na Iraq. Marekani imekuwa inaishutumu Iran kwa kuwapa waasi wa Houthi wa Yemen ndege zisizo na rubani. Vita vya Israel na Iran kupitia washirika wao ni nini hasa kitakachokuwa? Ingawa Israel na Iran hazijapigana vita rasmi hadi sasa, nchi zote mbili zimekuwa kwenye mzozo usio rasmi. Watu mashuhuri wa Iran katika mataifa mengine wameuawa katika mashambulizi yanayolaumiwa Israel ikiwemo Iran, huku Iran ikilenga Israel kupitia washirika wake.
Kundi la wanamgambo wa kisiasa la Hezbollah linapigana vita vikali vya Iran dhidi ya Israel kutoka Lebanon. Iran haikatai kuunga mkono Hezbollah. Uungaji mkono wake wa Hamas huko Gaza ni sawa pia. Hamas ilianzisha mashambulizi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel na imerusha makombora kutoka ukanda wa Gaza hadi katika maeneo ya Israel kwa miongo kadhaa sasa. Israel na mataifa ya Magharibi yanaamini kuwa Iran inatoa silaha, risasi pamoja na mafunzo kwa kundi la Hamas.